Mwanzoni wakati tunaanza haikuwa kazi rahisi. Kidogo tuligombana gombana kidogo. Lakini lengo langu ilikuwa tufike hapa ninapopataka. Tuligombana kwa sababu kulikuwa na changamoto kubwa na malalamiko makubwa ya wananchi. Lakini tulivyo waondoa wale ambao walikuwa wanatusumbua, sasa hivi tumeanza kumove. Kwa hiyo nawapongeza sana. Lakini pia nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo kwa kweli kwa jimbo la Hai anatutazama kwa upekee sana. Namshukuru sana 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 sana. Lakini pia nimshukuru waziri wa maji na naibu waziri kwa namna ambavyo wanatupigania. Nimekuwa nikieleza matatizo ya wananchi wa jimbo la Hai kuhusu changamoto kubwa ya maji tulionayo. Na sasa serikali imeanza kujibu yale maombi mlionituma kusema bungeni, kusema na mawaziri, kusema na viongozi wetu wakuu. Sasa serikali imetoelewa na imeanza utekelezaji. Na imeanza utekelezaji kwenye maeneo mawili. Moja, kama mnavyoona hapa, tayari mabomba yamekwisha kulazwa hapa na mradi huu wote mpaka ukamilika ni milioni 306. Huu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Huku ni kujibu kilio cha wananchi wa Hai baada ya mwakilishi wao kusema. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, waziri wetu na naibu waziri ambaye alitutembelea hapa tukamweleza changamoto, wameelewa, na leo tunafurahi kwamba mabomba haya yanaenda kupunguza changamoto kwenye kata ya Kia, kata ya Bomang'ombe, kata ya Muungano, kata ya Bondeni, lakini kata ya Machame Kaskazini kule ambapo wanaenda kutanua wigo wa maji ambao tunayapata. Ni jambo la kushukuru sana serikali. Lakini kubwa zaidi, tunao mradi wetu wa chanzo kipya kabisa ambacho tangia tumepata uhuru hakijawahi kuwepo. Tayari kimeshapitishwa na wako kwenye hatua za mwisho za kusainiana mkataba na mkandarasi ili chanzo kile kianze kujengwa. Chanzo kile kitaondoa kabisa tatizo la maji ndani ya jimbo la Hai, kwa sababu ni chanzo kipya ambacho hakikuwepo. Na uzuri ni kwamba serikali imebeba dhamana hiyo ya kutafuta mkandarasi, na muda si mrefu yakikamilika, Mheshimiwa Waziri aliniahidi atakuja mwenyewe wakati wa kusainiana mkataba na chanzo hicho kianze kujengwa kwa haraka. Na tayari tumeshatengewa fedha za kuanza, lakini kwa sababu ni serikali, kwa maana ya wizara inasimamia yenyewe, hatutakuwa na changamoto. Mkandarasi anaweza kuendelea na kazi ya kuendelea kujenga chanzo hicho na tatizo la maji litakwisha. Lakini kwa awali, kabla ya mradi huo kuanza, ndio maana tumeona ni busara sasa tuweze kutanua vile vyanzo vya awali ili wananchi waweze kupunguza kero ya maji. Lakini kama mlivyosikia, meneja ametoa ufafanuzi hapa kwamba mradi huu unatakiwa ukamilike ndani ya siku 30. Kwa hiyo niwaambie wananchi wa jimbo la Hai waendelee kuvumilia, mradi utakapoanza kujengwa watoe ushirikiano, kwa sababu pia tumekuwa na changamoto. Mabomba haya yatapita kwenye maeneo ya watu. Kwa hiyo lazima wakubali pia kwamba maendeleo yana kausumbufu kidogo. Sasa hivi kuna barabara inajengwa hii Bomang'ombe Kia, kuna barabara St. Dorcas. Hizo zote zitagusa kwenye maeneo ya watu. Niwaombe sana wananchi wa jimbo la Hai watukubalie miradi hii inapotekeleza, kusiibuke mtu wa kuinua vikwazo kwa sababu inapita kwenye eneo lake. Kama kuna jambo la kuzungumza, tukae mezani tuzungumze, lakini wasizuie utekelezaji wa miradi. Mahali pengine hata nguzo zinazotandikwa tunakutana na shida, baadhi ya wananchi hawatuelewi, wanasema kwenye eneo langu nguzo haiweki. Sasa ukisema kwenye eneo lako nguzo haiweki, wakati chanzo cha kuvuna umeme kinaanzia huko mikoa mingine na nguzo zimetandazwa Tanzania nzima, umefika kwako, wewe unawezaje kukataa? Kwa hiyo niombe watakapoanza utekelezaji, wananchi watoe ushirikiano. Kwa hiyo nihitimishe kwa kuwaomba wananchi wa jimbo la Hai waone sasa tofauti ya kuwa na Chama cha Mapinduzi ndio hii, kwamba changamoto ya maji inaenda kuisha. Tunapoiomba serikali yetu inatusikiliza, sio kwa maeneo tu haya ya maji, lakini na maeneo mengine. Kila eneo ambalo tumeliomba serikali imejibu na utekelezaji wake umeanza. Na kubwa zaidi, yale yote mliosikia serikali ikijibu bungeni baada ya mimi kuuliza, kwa sababu kila eneo, kila kata imeguswa kwenye bajeti hii. Niwahakikishie, Mama Samia Suluhu ametuhakikishia bajeti itakuja kwa 100%. Kwa hiyo miradi yote ile ya serikali ambayo imepitishwa itatekelezwa kwa kiwango cha 100%.
Ongeza upana wa mabomba kwenye eneo la Dorcas ambapo tunalaza bomba ya nchi 4, ya nchi 3 yenye urefu wa kilomita 4 na eneo la Ngalawa urefu mabomba za nchi 2.5 kilomita 2.5.
Kule tunafanya hivyo ili kuweza sababu mji wetu hapa Hai tunapata maji kwa mgao hapa kwenye mji wa Bomang'ombe. Wakati tukisubiri mradi mkubwa wa kutoa maji Kikafu ambao kwenye hatua ya kumpata mkandarasi, ili kwamba hata tukiwa tunafanya mgao maeneo ya kule chini waweze kupata huduma ya maji. Kwenye bodi ya Machame tuna changamoto sana kwenye bodi ya Machame kipindi cha mvua. Na sasa chanzo chetu kikubwa cha Semira. Kile chanzo chetu kipindi cha mvua, mvua ikinyesha kinafunikiwa na maji. Kwa hiyo yani eneo la Machame linakosa maji, inaweza kachukua hata wiki. Sasa tulichokifanya tunachukua maji kutoka kwenye chanzo cha Makukuru, tuingisha kwenye tenki ambalo liko Semira. Kwa hiyo kwamba hata kama kipindi Semira inapata mafuriko, tunaweza kutumia chanzo cha Machame kuweza kulisha watu ambao wako kwenye eneo la Machame. Pia kule kwa Machame tumekarabati matenki matano na PRT, matenki 4 na PRT 5. Kwenye bodi ya Losa ya Lyamungo Umbwe kule tunajenga vituo vya maji vitano ambao tutajenga katika kijiji cha Kilanya viwili, Chekimaji na kwa Tito. Na vile viwili vya kijiji cha Kilanya vimekamilika. Pia kwenye Uroki Bomang'ombe kuna tutajenga virula kwenye eneo la Lelai na nyewe kimekamilika, tunasubiri wananchi wamelima mazao yao, wametuahidi Jumatatu tuweze kulaza bomba hizo huduma iweze kupatikana pale. Labda kwa bodi ya Losa Kia utasaidia kwenye maeneo ya Mungushi na pia kwenye kata ya Kia kwenye kijiji cha Mtakuja na Sanya Station. Kwenye bodi ya Uroki Bomang'ombe itakuwa kwenye kata ya Muungano ambao ni maeneo ya Dorcas na Ngalawa, na pia kwenye eneo la Lelai kwenye kata ya Bondeni, na pia kwa Sadala kuna kituo kimoja cha maji kitajengwa. Kwenye bodi ya Machame of course kwa sababu bodi ya Machame itachukua eneo lote vile vijiji sita vinahudumiwa na bodi ya Machame, kwa sababu tutaongeza maji kutoka kwenye chanzo cha Makukuru kwenda kwenye tenki lililo Semira. Kwa hiyo tunategemea yale maji ndio yanahudumia, ndio chanzo kikuu cha maji kwenye bodi ya Machame. Kwenye bodi ya Lyamungo Umbwe ni vituo vitano vya maji vitajengwa, ambao vitajengwa viwili kwenye kijiji cha Kilanya na pia kwenye kijiji cha kwa Tito na Chekimaji. Hii ndio scope ya mradi wetu.
Mimi naitwa Loi Hassan Chibile, naishi Dodoma. Jumatatu mida ya asubuhi nilipigiwa simu kidogo, nikasikia Salama anasema mi Salama, nimeambiwa nikutaarifu na Vodacom umejishindia bajaji. Mimi sikuamini. Baadaye nikaingia kwenye peji yao Instagram ili tu nithibitishe hivi vitu ni vya kweli au matapeli, maanake mimi hivi vitu siviamini kabisa. Mimi ni mjasiriamali mdogo sana, lakini pamoja na ujasiriamali wangu nimeamua kuweka huduma ya M-Pesa ili mtu anayeweza kuja kununua kitu chochote kama ana keshi aweze kutoa hela kwenye M-Pesa. Mimi nahudumia wateja wengi, malipo mengi, kununua ruku, kuwanunulia muda wa maongezi, hata kutuma pesa kwenda benki, kuna malipo mengine ya kiserikali unalipa humo. Kwa hiyo mimi nawashauri mawakala wote, wakubwa kwa wadogo, hebu tuwekeze nguvu kubwa kwenye M-Pesa.